Kampeni hii imelenga kutoa elimu ya kisheria kwa wananchi hususan katika masuala ya ukatili wa kijinsia, migogoro ya ardhi, mirathi, usuluhishi kwa njia mbadala, mifumo ya kisheria na masuala yanayohusu haki za binadamu, ambayo itafanyika kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwezi Machi 2023 hadi mwezi Machi 2026 kwa nchi nzima, ikiwa ni lengo la kuimarisha na upatikanaji wa haki kwa watu wasiojiweza, hususan wanawake, watoto na makundi mengine yanayoishi katika mazingira magumu. Natoa wito kwa wale wote wanaohusika na utekelezaji wa kampeni hii watekeleze majukumu yao ipasavyo. Kutokana na mipango ya utekelezaji wa kampeni hii, pia kampeni hii itazinduliwa katika mikoa minne ya Zanzibar iliyobakia. Kipekee nachukua nafasi hii kwa dhati kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kupambana na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto na kuhakikisha wanapatiwa haki zao kwa mujibu wa katiba.
Hili jambo tunalolifanya hapa lina manufaa makubwa kwa wananchi wetu waliokuwa wanyonge, walikuwa hawana uwezo huko mitaani. Kuna mambo mengi yanafanyika wakati mwingine, kuna baadhi ya watu tunadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, tunakosesha haki wenyewe kwa wenyewe. Hata wale ambao wanastahili kupata vinua mgongo pengine na pension, basi wanahitaji msaada mkubwa wa taasisi hii. Na alhamdulillah wengi tumewasaidia na wengi wamefanikiwa.
Na wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi wako tayari kuwapokea kufanya kazi nao pamoja. Najua sasa kuweko kwao huko wanaenda kusaidia udhalilishaji, sasa tunaenda sasa kuumaliza kwa staili yake. Haya yote, zile bureaucracy zote zitapungua tukiwa na hao.